Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu ya Life Changers. Ni mimi mjori wa Bwana Fulgence Kabakama. Na siku ya leo nataka nizungumze na wewe juu ya tofauti kati ya sala na maombi. Neno la Bwana kutoka katika Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 6. Neno la Bwana limeandikwa: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Neno la Mungu kwa ufupi linatuongoza namna na njia kuu tatu za kuwasilisha haja, hitaji letu kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni njia kuu tatu. Ni njia ya sala, njia ya maombi pamoja na kushukuru. Sasa tulio wengi tunafahamu kushukuru. Kushukuru ni kusema asante kwa Mungu. Lakini tunapozungumza juu ya sala na maombi, leo nataka nikuonyeshe tofauti kati ya sala na maombi, na nikuonyeshe kiini ambacho Mungu anakitazamia. Ani kitu gani kati ya sala na maombi, nini anataka zaidi kutoka kwako? Uwasilishe mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu ni kwa njia ya maombi. Acha nitoe tofauti kati ya maana ya sala na maombi. Sala ni mpangilio wa kijumla wa kuelekea katika maombi au kukusaidia kukuongoza katika kuelekea katika maombi. Ndio maana sala nyingi sana zimetungwa. Ndipo wanafunzi wa Yesu, tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 6, wanafunzi wa Yesu wanamuomba Bwana wao Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu pia, kwamba awafundishe jinsi ya kusali. Kwa tafsiri nyingine, awapatie muongozo wa kuomba. Kwa hiyo siku zote tunaanza katika sala. Sala ndiyo inatupeleka katika kuomba. Kwa hiyo maombi kama nilivyosema ni mpangilio wa kijumla wa jinsi ya kuomba. Ndio maana sala nyingi sana zimetungwa. Lakini sala zimetungwa kwa ajili ya kutuongoza au kutuonyesha njia na uelekeo katika kuomba. Ndio maana nini ambacho Mungu anahitaji zaidi kwetu ni kuomba. Ndio maana neno la Mungu limeandikwa katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26, imeandikwa alikadhalika Roho naye utusaidie katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, hutuombea kwa mlio usioweza kuelezeka. Neno la Mungu alijaandika kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia katika kusali. Hapana, kwa sababu sala ni muongozo, ni ujumla wa mwongozo wa jinsi ya kuomba. Maana ya sala ndio hiyo. Lakini maombi maana yake ni kuwasilisha mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu vile unavyoguswa na zaidi Roho Mtakatifu anavyokusaidia katika kuomba. Kwa sababu ni ukweli kwamba wakati mwingine hatuna vile vipengele, zile pointi muhimu za kuweza kuziwasilisha kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni hiyo ya kutuongoza katika na kutusaidia katika kuomba, na wakati mwingine pia anatuombea. Kwa hiyo ndio tofauti. Ndio maana mtu akisali ile sala ya Bwana au sala ya Baba yetu, ule ulikuwa ni muongozo wa maombi yetu. Maana yake ni kuwa unaweza kutumia sala ya Baba yetu katika kukuongoza katika maombi yako. Yaani maombi yako yabebwe na ule mpangilio au vile vipengele muhimu ambavyo viko katika sala ya Bwana au sala ya Baba yetu, ambayo tunasali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo kipengele muhimu cha kwanza ni kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Baba, ambaye makao yake rasmi ni mbinguni. Kwa hiyo anamtukuza Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza muhimu ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukiangalia kibiblia, kimfano kwa Mfalme Hezekia alipokuwa anamwomba Mungu, anaanza kusema, Mwenyezi Mungu, Mungu uketie mahali pa juu zaidi ya makerubi. Yaani anamtukuza, yeye ni Mungu aketie mahali pa juu. Kwa hiyo huo ndo mpangilio. Kwa hiyo sala inakusaidia katika kukuongoza nini uombe. Kwa mfano kama Baba yetu Wakati mwingine tukipata wakati mzuri kwa neema ya Bwana nitaweza kuchanganua vizuri sala ya Bwana au sala ya Baba yetu, uone vipengele muhimu ambavyo katika hivyo maombi yetu Mungu anataka tuweze kufanya nini? Kuweza kuomba. Kwa katika kuomba ndipo Mungu anategemea uweze kutambaa vile unavyoguswa na vile Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa katika maombi unaweza ukajiombea, ukaombea watoto wako, ukaombea mwenzi wako, ukaombea familia yako, ukaombea wazazi, ukaombea marafiki, ukaombea majirani, ukaombea pia taifa, ukaombea hali ya kisiasa, ukaombea kanisa, ukaombea mambo mbalimbali. Unaweza ukatambaa katika mfumo au katika mwongozo wa Roho Mtakatifu inakusaidia. Kwa kiini cha Mungu anachohitaji kutoka kwetu sisi waumini ambaye tumemwamini Yesu Kristo Bwana, ambaye ndiye Mungu wa kweli aliyejifunua kwa njia ya Yesu Kristo Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka zaidi kwetu tuombe zaidi. Sala tunaweza kuanza nazo katika mwongozo, lakini zaidi tuombe. Ndio maana neno la Mungu pia nihitimishe kwa kusema katika Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi katika Roho, mkisali katika Roho. Kwamba mnasali lakini mnaomba. Kwa hiyo yote yanahitajika, lakini zaidi Mungu anataka utumie muda mrefu katika kuomba. Sala iwe ni mwongozo wewe wa kuingia katika maombi yako. Kwa kikubwa ambacho Mungu anatazamia kutoka kwako ni kuomba. Ninakuombea neema ya Bwana ikawe juu yako na Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa kipengele cha pili labda katika maombi yako, nimesema kipengele cha kwanza ni kumtukuza Mungu au kumsifu au kumwabudu. Kipengele cha pili ni kumwomba Roho Mtakatifu sasa akuongoze na akusaidie, na wakati mwingine pia akuombee. Mungu akubariki sana kwa kusikiza siri kama hii ya leo ambayo itafungua maisha yako na utaona matokeo makubwa katika maisha yako ya kiroho hata maisha ya kawaida, kwa sababu ni njia pekee ya kusali na kuomba ndipo tunawasilisha haja zetu kwa Bwana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine wapate kubarikiwa kama wewe vile unavyobarikiwa. Ninakubariki katika jina la Bwana. Shalom. Asante.